Wasanii wakali sana kule Kenya, mmoja wa wasanii wakali sana kule Kenya, huwezi kumsahau kumtaja Jaguar. Jaguar ni mmoja wa wasanii ambao walishawahi kufanya vizuri na wanafanya vizuri pia. Msanii huyo ambaye ni kiongozi pia, ni mbunge kule Kenya, ametoa maneno ambayo watu wametafsiri vibaya na yana maana mbaya pia. Maneno hayo ambayo yalikuwa yanamaanisha kwamba wale wote ambao wanaishi kule Kenya alafu ni sio nchi yao, yani wale wageni, basi anaipa serikali yake masaa 3 tu, basi na wote wawe washaama, na kama watabisha basi watavamiwa na kuharibiwa vitu vyao ikiwemo biashara zao pia. Sasa kama unavyofahamu kuna Watanzania pia kule wanaishi. Sasa Watanzania baadhi wameonekana kutopendezwa na kauli hiyo, wakiwemo wasanii pia maarufu. Baadhi ya wasanii hao ambao wamejionyesha waziwazi kutokubali kauli hiyo, pamoja na AY, kuna DJ7 na wasanii wengi tu, ikiwemo kama na AY ameandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Jaguar, mimi nawajua Tanzania wenzangu kuliko wewe, tumia haya maneno muhimu kuwaambia wananchi hii issue ambayo inaendelea, endelee na mambo mengine. Na akaandika hivi: samahani, nimekosa, nimekosa na sitarudia tena. Na akamaliza hivi: ni mimi mshikaji wako Ambwene Allen Yesaya. Achana na AY, pia msanii Prezzo kutoka Kenya kule amesema kwamba my brother Jaguar, sijui nianzie wapi, lakini matamshi yako ya jana hayakuleta shangwe kamwe, maana kiongozi ni kuwaongoza watu wako kwa njia mwafaka na sio vita au uchonganishi, hasa hasa kwa majirani zetu Tanzania na Uganda. Sisi wote tunatafuta riziki dunia mzima ili tuweze kulisha familia zetu na kujenga nchi yetu. Kuna Wakenya wanatafuta riziki kwa nchi zingine mbalimbali na Kenya, so uamuzi wako kuipa serikali masaa 24 kuwatoa wafanyakazi wenye biashara zao ambazo sio wa Kenya ulichemka. Hayo ni maneno ambayo ameandika msanii Prezzo na kumalizia kwamba anyway, na kuombea Mungu akupe nguvu ili uweze kuwa kiongozi wa maendeleo. Hivyo ndo ambavyo msanii Prezzo pia ameandika kwenye Instagram account yake. Wote tuambie kwenye comment yako, je, unahisi ambacho amefanya Jaguar kinaleta shida gani ama kinaleta matokeo gani kwenye jamii ambazo zimeguswa ukiwemo kama Tanzania?